Hivyo tusimlinganishe Mwenyezi Mungu kwa yeye anajua zaidi katika wale wanaojua. Tusilinganishe, sisi tuseme tu Mungu mjuzi. Wanakataza, hawataki Mwenyezi Mungu alinganishwe na mwingine katika kujua. Lakini tunapata tabu kidogo kwa sababu mfumo wenyewe wa lugha umeliweka neno a'lam kwa maana ya kujua zaidi. Sasa tusilinganishe vipi? Na Mwenyezi Mungu halinganishwi na viumbe kwa maana ya kufanywa sawa sawa, lakini anawazidi viumbe kwa kila jambo. Kwa hivyo bado tunapata tabu, lakini wafasiri wengi wamekataza. Sasa tuseme tu Mwenyezi Mungu anajua kuliko kusema anajua zaidi. Ile wallahu a'lam, tuseme Mwenyezi Mungu anajua. Tukisema anajua zaidi, maana kama vile kuna wanaojua halafu anajua zaidi, kwa hivyo kama vile wanalingana katika mambo ya elimu, kawazidi tu, wanaona kama kinyaa kidogo. Lakini mimi sikipate kinyaa hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuzidi ndio, lakini sikatupa vitu. Kwani sisi si tunasikia na yeye anasikia? Si tunaona na yeye anaona? Lakini anatuzidi katika kusikia na anatuzidi katika kuona. Mimi sipate kinyaa, lakini wengine wanapata, eh? Kwa hivyo wengine wanasema tu Mwenyezi Mungu anajua, lakini mimi nasema Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Mpaka sasa sijaona kwa nini nikwepe kusema hivyo. Wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ardi, na Mola wako anajua zaidi kuhusu waliomo ndani ya mbingu na ardhi. Nyie mnaweza kujua, lakini Mungu anajua zaidi. Ngoja nikupe mifano miwili hivi au mitatu uione hii dhana inavyoweza kukaa wazi. Nchi inaweza kuwa inahesabu watu, tuko kwenye sensa, na ikaambiwa watu wote siku hiyo hakuna kwenda kazini wala wapi, wabaki majumbani waweze kuhesabiwa. Na mtu kama ana dharura atatoka, lakini aziache taarifa zake pale nyumbani, ili yule anayekuja kuhesabu ajue kwamba kuna mtu fulani katoka na hapa anahesabiwa, ili nchi ijue kwamba ina watu kiasi gani. Lakini siku ile ile wakati watu wanahesabiwa, kuna mtu anazaliwa na kuna mwingine anakufa. Yule mwingine kahesabiwa sasa hivi, katoka nje njiani, kaanguka, kafa au kapata ajali. Zile hesabu zinakwenda kukusanywa zapelekwa serikalini, mpaka serikali inapokuja kutangaza kwamba nchi ina wakazi au raia watu kiasi fulani, wangapi washapungua na wangapi wameshazaliwa usiku ule wa asubuhi ile kabla ya kutangazwa idadi kamili ya watu. Kwa hivyo ile exact figure, namba halisi hasa ya watu wa nchi inakuwa ni kubahatisha. Kuna viwango vya kuongezeka na kuna viwango vya kunini, vya kupungua. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Kwa Mungu anajua kila kinachotokea, anayekufa anajua na anayezaliwa anajua kwa nyakati zote. Sasa sensa ya Mungu na sensa ya binadamu zinafanana wapi? Wala Mungu hafanyi sensa, ni sehemu ya elimu yake. Binadamu anafanya nini? Anafanya sensa. Umeufahamu mfano huo? Ha? Haya, wewe chukulia unakwenda kwenye takwimu za miti tu. Nchi gani yenye taarifa ya miti yake yote iliyomo ndani ya nchi? Zanzibar hapa tunaweza kujua hesabu ya minazi tulionayo kwa kukisia, estimation inafanyika, inakisiwa tuna minazi kiasi kadhaa, hayo makisio. Lakini exactly kujua minazi mingapi tunayo haiwezekani. Achilia mbali nazi zenyewe zinazopatikana kwa siku, ile minazi tu, miti iliyosimama ambayo unaishi miaka 10, 20 mpaka 30 ule mti, basi idadi yake hatuwezi kujua kwa uhakika. Sikwambii tena nazi, sikwambii makuti na cherewa njukuti zake, huko ndo hatufiki kabisa. Kwa hivyo lazima ujuzi wa Mwenyezi Mungu uko juu zaidi kuliko mwingine yo. Tumefahamiana vizuri hapo? Wa rabbuka, na Mola wako, a'lamu, anajua zaidi, biman, katika wale ambao fi samawati, wako mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Malaika na viumbe wengine wote anawajua yeye zaidi kuliko mwingine yo, hata mkifanya hesabu namna gani. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, Na kweli hakika tumewapa ubora baadhi ya manabii juu ya wengine. Hii nayo ni hakika ya pili kwamba manabii wote si daraja moja, na kwa hivyo na wacha Mungu wote hawatakuwa daraja moja, na Waislamu wote hawawezi kuwa daraja moja. Na hii inatokana na nini? Na mambo ya ubora waliopewa na vitendo vile vile na misukosuko iliyowakuta. Na ndio tunakwenda mwendelezo, na dhambi haiwezi kuwa daraja moja na thawabu haiwezi kuwa daraja moja, zinapishana zote, na ndizo zitakazozaa madaraja siku ya Kiyama, hasa peponi. Walaqad faddalna ba'dha nabiyina, na kweli hakika tumewapa ubora baadhi ya manabii ala baadhi juu wengine. Na kule kasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndio mitume tumewafanya bora baadhi yao kuliko wengine. Kwa hivyo tabaka hilo haliepuki. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia fadhila za mambo aliowapa, kwamba hawa manabii kuna mwingine kampa hichi, kuna mwingine hakumpa, kamnyima, mwingine kampa kile, kwa hikma zake mwenyewe na fadhila zake. Na hili ni fumbo kuwapiga wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanadai kuamini manabii wengine lakini wanamchukia Nabii Muhammad. Kwa nini awe hivi? Kwa nini akubalike? Kwa nini awe kiongozi? Kwa nini atambulike sehemu kubwa? Lakini kwa sababu wengine wamepewa zaidi kuliko Wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daudi zaburi. Utashangaa kipande hichi kinaingiaje katika fadhila. Daudi aliasisi ufalme, ufalme wake ukarithiwa na mwanawe Suleiman. Daudi alikuwa ni askari tu katika jeshi, tena askari mdogo sana, lakini alikwenda akapanda mpaka akawa mfalme. Na hasa alipomuua Goliath. Katika vitabu vingine katajwa kwa jina Goliath, kwenye Qur'ani katajwa kwa jina la Jalut. Wakatala Daudu Jaluta. Pale ndio Daudi alipopanda daraja, alipomuua yule Jalut ambaye alikuwa ni mtemi katika mubaraza, mapambano ya ana kwa ana, hajawahi kushindwa. Ni kipande cha mtu kama nguzo hiyo, na kajaa kweli kweli, akikutia mkononi umekwisha. Na yeye siku zote kwenye mapambano anasema hakuna haja ya kwanza vita, kama kuna mbabe yoyote anaweza kupigana, anatoka mbele asema aje hapa nipigane naye mimi. Akimaliza anaambia kama kuna mwingine ajitokeze, kuna mwingine, mnashindwa hivyo hivyo tu. Na yeye Nabii Daudi alimuua kwa teo. Nikisema teo, wengine kidogo neno hili linaweza kuwapa shida kidogo. Ni mfumo kama wa panda au manati, lakini huwa namna nyingine. Kunakuwa na kitu kama kigozi cha kuingiza jiwe au changarawe na kamba zake au mipira itakapokuwa, na wakati mwingine inafungwa kijiti, alafu mtu anaizungusha hivi kwa ufundi maalum, alafu anaiachia ile. Kama hujui mipango yake, unalipeleka ovyo lile jiwe. Watu wanampiga ndege kwa teo, wanampiga mtu kwa teo. Sisi tumezoea manati ya kuvuta au tunaiita panda kwa sababu ya kile kijiti chake kilivyokaa kama njia panda au panda ya mti. Lakini teo ni kitu kingine, lakini kinafanya kazi kama ile ya manati na kinaweza kuingiza jiwe kubwa zaidi. Ni silaha hiyo. Tukifika kwenye aya zake, Mungu akitujalia, tutalielezea kwa kirefu. Ni Daudi alimuua Goliati kwa teo, alimpiga akambabaisha, alafu ndo akammaliza. Ile ilimchanganya. Kwa hivyo Lile jeshi lilipoona kuwa Daudi mtoto mdogo lakini kaweza kupambana na jemedari mkubwa na nini, likaanza kumnyanyua mpaka akaja akapata utawala, akaasisi dola, akawaunganisha Wanaisraeli waliosambaratika katika dola ndogo ndogo, akaitengeneza dola moja kubwa sana, na ndio akawa mfalme wake wa kwanza Daudi. Na ndio maana wanamsifu sana Daudi. Alafu ufalme wake ukarithiwa na mwanawe Suleiman. Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Dauda zabura, na Daudi tulimpa nini? Tulimpa Zaburi. Zaburi ni kitabu alichopewa Nabii Daudi na Mwenyezi Mungu. Lakini Zaburi inatofautiana na vitabu vingine vingi na vile vitabu vyote alivyoteremsha Mwenyezi Mungu. Kwanza, Zaburi inaimbwa. Zaburi imekuwa kama utenzi, kama nyimbo. Kwa hivyo Nabii Daudi alikuwa anaiimba Zaburi. Na historia zinaonesha wakati ule bado zana za mziki hazijazuiwa kwenye mambo ya dini. Kwenye dini yetu ya Kiislamu zimezuiwa zana za mziki kwa sababu zinamkaribisha zaidi shetani. Lakini wakati wake ilikuwa inapigwa mazumari na vinubi. Kwa hivyo mstari unaimbwa. Tena yako mashairi ya shangwe, yako ya huzuni, yako ya kila aina. Zaburi ni maneno ya Mwenyezi Mungu lakini yanaimbwa. Sisi tumeondolewa vinanda, tumebakishiwa sauti tu. Na hiyo sauti yenyewe isitiwe tena mashangwe mengi, mkaanza sasa mnacheza fabe aye ala e rabbekoma tukadhibani, fabe aye ala e rabbekoma tukadhibani. Qur'ani haitaki. Watu wa kamera nafundisha, wasio wakasema Sheikh Msabah anaiimba Qur'ani kama vile ngoma. Mimi nafundisha lilokatazwa, lakini najua kuna watu wao kazi yao kutaka kuharibu. Lakini hapa habari ni mutawatiri hii, mko watu wa kutosha. Nilipolisema hayuko mwana muziki Ulaya alislimu, akasema Qur'ani nakubali muziki, akazitia tia baadhi ya sura muziki. Alipopelekea mashaka akamwambia hiyo sio njia yetu sisi ya kuisoma Qur'ani, ondoa. Lakini Zaburi imesomwa kwa vinubi, kwa vinanda, kwa firimbi, kwa vigoma, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa ataina Dauda Zabura, na tulimpa Daudi Zaburi, ikawa anaisoma na burudani pamoja na watu wanafurahi, shangwe na nini. Lakini matokeo yake ndio aliyofanya Mwenyezi Mungu amue kwamba sasa vitabu vyangu sitaki viimbwe, kwa sababu watu badala ya kuabudu wakawa wanakata viuno. Na ndivyo ilivyo. Hata hizi kasida zinaanza vizuri, lakini mwisho zinageuka zinakuwa nyimbo. Amempata mweupe mweupe kama manga haya Sasa tunatoka tena kwenye maudhui tunakwenda kwenye kitu chengine. Mwisho ukizuruhusu sana, ukiziachia kirahisi, zitakuja mipasho ndani yake, watapashana, wataanza kujibizana, chuo hichi kimetoa kasida hii kujibu chuo kile, chuo kile. Itakuwa tena kama ushabiki wa mpira, wamelala wamelala, oh, wamelala wanakoroma. Itageuka sasa na huku tena kwenye kasida itaingia kama timu na timu zinapojibizana kwenye nyimbo. Ndio maana ofisi yetu ya Mufti inafanya kazi nzuri ya kusema hizi kasida zinachujwa, nyingine zinatoka kwenye malengo. Sasa Qur'ani ndio kabisa, ukiiachia itatolewa kwenye malengo yake. Haya mambo ya michezo na nini sawa, wache waende na ushabiki wao na nyimbo, lakini kwenye dini lazima tuchukue tahadhari za ziada. Tumefahamiana? Wa ataina Dauda nini? Zaburi. Na Daudi tulimpa Zaburi. Hili nalo wanapigwa nalo wale wanaosema huyo Muhammad wenu wakati huo Walizuka wale baadhi ya Mayahudi, kazi yake kuimba tu hiyo Qur'ani, ile waratili alqur'ana tartila, na masahaba wanasoma, kazi yenu nyewe kuimba tu. Wakaamba mbona Daudi alipewa Zaburi naye akarushwa na vinanda pamoja na nyinyi mnajua, mbona mmenyamaza ya Daudi? Mnasema tu sie tu tunatumia sauti kavu. Kwa hivyo wanadundwa kwa namna nyingine. Qul ud'u alladhina za'amtum, sema waiteni wale mliodai min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Ud'u, kuwaita au kuwaalika, waalikeni. Maana ya kwanza ni kuita, maana ya pili ni kualika. Kumwalika kwenye shughuli, njoo. Waalikeni wale mliodai dhidi ya Mwenyezi Mungu waje kwenye shughuli yenu kukusaidieni. Inakubali pia tafsiri hiyo. Na waiteni ndio hivyo hivyo. Kwa sababu dawa katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya wito na inakuja kwa maana ya mwaliko wa kualikwa kwenye jambo, kwenye shughuli. Qul ud'u alladhina, sema waalikeni wale ambao zaamtum, invite those you claim, waalikeni wale ambao nyinyi mnadai min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, kwamba wana uwezo, wana nguvu, mnawaabudu. Waalikeni kwenye shughuli zenu, waiteni wakusaidieni. Min dunihi fala yamlikuna, nakwambieni hivi basi hawamiliki kashfa dhurri ankum, kuondoa dhara lolote kwenu, wala tahwila, wala kubadilisha jambo lolote hawawezi. Waiteni, waalikeni mnaowaomba dhidi yake Mwenyezi Mungu. Fala yamlikuna, basi hawamiliki kashfa dhurri, kuondoa dhara ankum, kwenu nyinyi, wala tahwila, wala kugeuza mambo, kubadilisha, hawawezi kubadilisha chochote. Mnadai tu wana nguvu za kiungu, lakini uwezo hawana. Aya hizi zilikuwa zinawakera kweli, kwa sababu zinaibomoa itikadi yao na zinaonesha udhaifu wa vile wanavyoviabudu. Kwa hivyo kwao ilikuwa ni kero kubwa, na hii ni changamoto, ni challenge. Waalikeni hao mnaodai kuwa nao wana nguvu za kiungu dhidi ya Allah, mimi nakuhakikishieni, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, hawamiliki kuondoa dhara kwenu. Na Mungu wa kweli ni yule ambaye anaweza kukuondolea madhara na anaweza kukuletea madhara, anaweza kukupa manufaa na anaweza kukunyima manufaa. Huyo ndio Mungu wa kweli. Sasa ikishakuwa uwezo huo hana, wa nini kuabudiwa huyo? Lakini hata kiumbe, kwani wewe unamuogopa kiumbe? Kwa mfano nyoka unamuogopa kwa sababu gani? Anaweza kukudhuru. Lakini ukionekana unaogopa nyungu nyungu, si utambua unaugua kichaa? Nyungu nyungu unamjua? Wale funzo wanaopatikana siku za mvua na nini, nyewe mnao wale warefu hivi. Kule baharini wako wengine wanaitwa daa au daa. Ni kama funza warefu wembamba hivi. Unamuogopa yule, ukimuogopa yule au umeogopa sisimizi, unamuogopa sisimizi. Ukimwona unachagawa, huyu tuko mgonjwa. Kwa sababu yule hamiliki dhara lolote kwako. Fala yamlikuna, basi hawamiliki kashfa dhurri, kuondoa dhara ankum, kwenu likiwafika, wala tahwila, wala kubadilisha, kugeuza. Wala tajida li sunnati llahi tahwila, kuhamisha, kulitoa upande mmoja kulipeleka upande mwingine, hawawezi. Sasa mnawaogopa vipi? Mnawaabudu vipi hao? Waiteni basi wafanye hizo kazi, waalikeni wakusaidieni. Zilikuwa zinawakera sana hizi aya, kwa sababu zinawabomoa mpaka wale waumini wa dini ile wanaanza kutetereka sasa juu ile hoja inayojengwa. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Aya hii ili neno ulaika ni ismul ishara, manake hao Je, hii inaunga wapi? Inaunga kwenye aya hizi za karibu au inaunga kwenye aya mbali? Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan ulaika. Nakupeni changamoto ndogo, inaunga wapi aya hii? Inaunga kule ulaika, yani wale waja wangu wema, au inaunga kwa hawa ud'u qul ud'u alladhina za'amtum? Maneno ya mbele yatatusaidia na mtaona inapounga, eh? Ndio ilmu dhamair wal ishara katika Qurani ni muhimu sana kujua maneno haya yanaunga wapi. Nishawahi mara mbili tatu kuonesha humu kwenye darasa, wakati mwingine mpaka nikatoa homework watu wakafanye, alafu wiki ijayo waje watujibu, eh? Msiogope, msiogope. Mkiogopa kukosea hamtojaribu. Ukiogopa kuyaramba maji ya chumvi hutojua kuogelea. Lazima ukubali kwamba nitayaramba maji ya chumvi ndio nitaweza kujua kuogelea bila kutaka. Na ukiogopa kuanguka hutojifunza kuendesha baskeli hata siku moja. Lazima uanguke ndio ujue kuendesha nini baskeli. Na mtoto hawezi kujua kutembea mpaka atakapoanguka na kujigonga, ndio ataanza kujua kutembea. Ulaika, hao, alladhina, ndio wale ambao yaduuna, wanaomba, yabtaghuna, wanatafuta, ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasilata, kifikisho. Alwasila ni kifikisho. Tunaposoma baada ya dua ya dhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wad darajata alaliyata rafi'a wa ba'athu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Wasila kwa sin, si kwa swadi, kifikisho. Ikiwa kwa swadi manake ni mawasiliano. Hata haya magari, mabasi na nini, kwa ujumla wake kule Arabuni inaitwa muwasalati, na hata ndege inaweza kuwa katika muwasalati kwa swadi, lakini ile ni kwa swadi. Kwa sini kifikisho manake mtu akusogeze ufike kwa mtu mwingine, sio kwamba atakubeba mgongoni. Ni ile bwana, mwambie bosi nataka kuonana naye, anipangie muda. Bwana Sheikh MSABBAH nataka kuonana na wewe. Ala, basi mwambie aje Jumapili nyumbani saa 2 asubuhi akishafika. Huyu ndo anaitwa, ule ndo wasila kwa sini. Yaani yeye ndo anayesababisha wewe uweze kufika kwa mtu fulani. Imefahamika? Ile ndio nini? Wasila. Katika dini ya Kiislamu suala la kuwepo wasila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumfikia Mwenyezi Mungu, lina mjadala mrefu. Kuna wanaolikataa kabisa, wakasema hakuna wasila, Mungu kafungua milango, omba moja kwa moja, usifikishwe na mtu yeyote, fika mwenyewe. Leo makanisa Katoliki yanafanya kazi kweli mundani. Bata zishakufa wakati mwingine inapigwa kila ukizima mtu haizimiki. Haya. Kwa hivyo wako wanaokataa kabisa kusema hakuna wasila, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia wito wa mhitaji anaponiita wakati wowote anaponiomba muombaji mimi naitikia. Tena wasila ya nini? Wako wanaojenga hoja hiyo na wako wanaokubali wasila katika kila namna, kwamba wewe chochote kitakachofikisha kwa Mwenyezi Mungu kitumie tu. Wanaiona ile wasila ni pana, mengine mpaka mwenyewe unajitengenezea tu. Kama utawasha moto, utatia ubani, ubani ifikishe kwa Mungu hii. Ubani nao ni wasila. Mji wako unaona wasila ni kitu chochote. Na wako wanaokataa kabisa hakuna wasila yoyote. Alafu kuna msimamo wa kati na kati ambao bila shaka yote mnanijua mimi ndo napenda misimamo ya kati na kati.
Baada ya kuliangalia jambo kwa urefu, si mara zote, maana wakati mwingine lazima uchukue msimamo uliokuwa dhahiri, hata kama si wakati na kati, lakini mara nyingi napenda misimamo ya kati na kwamba wasila ipo, lakini lazima iwe imepata kibali cha sheria, yani imeruhusika. Mwenyezi Mungu kairuhusu na mtume wake kairuhusu. Usitengeneze tu mwenyewe kwenye kichwa chako. Kwa hivyo ziko wasila sharia na wasila ghairu sharia. Sasa zile zilokubalika kisheria tutazitumia, zilokuwa hazikubaliki sheria tutaachana nazo. Lakini mada yake kama unaizungumza inataka wasaa mwingine. Leo tuko kwenye sehemu ya tafsiri, kwa hiyo tunaigusa tu. Ha? Basi hao ndio wale ambao yabtaguna, wanatafuta ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasila, takifikisho. Ayuhum aqrabu, yupi wao yuko karibu zaidi. Kifikisho ni kwamba yule atakayekuwa karibu zaidi ndo akufikishe. Ndo atasema wewe uko karibu zaidi na Sheikh Msabah, hamwambie ili wewe unakutana naye mara kwa mara, tufikishie. Mtu kwa mfano anataka wanialike kwenye muhadhara wao, sema wewe naona darasa Sheikh Msabah unakwenda sana, mnaelewana, hebu mpelekee hii ujumbe, mwambie kuna msikiti fulani unataka kukualika kwenye muhadhara, je, unao nafasi? Itakuwa sasa wewe ndo wasila, kwa sababu ayuhum aqrabu, yupi wao ambaye ni karibu zaidi. Sasa wanamtafuta aliye karibu zaidi na Mwenyezi Mungu nani? Atufikishie. Kilicho karibu na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Basi tukitumie ili tufike. Anaweza kuwa mtu, inaweza kuwa ni amali, lakini hapa kasema ayuhum, kwa hivyo hum dhamiri ni watu. Wasila ya amali ipo, kwa mfano kufunga, ukasema naomba dua yangu hii, lakini naituma pamoja na funga. Kwa hivyo ninafunga alafu nitaomba dua, ile somo inakuwa ndio wasila, kibebeo cha dua yako. Au natoa sadaka yangu hii alafu naomba nilolitaka, kwa sadaka itakuwa ndio nini sasa? Ndio wasila. Mwingine anampa sadaka mwanachuoni, sema shekhe, unafanya kazi unatusaidia, sadaka yangu hii niombee dua nifanikiwe na jambo langu la kheri, wasila nayo. Pengine si lazima shekhe kamuona mtu tu, lakini amuona mutaabadi, mcha Mungu, anamuona yeye kwa muonekano, kampa sadaka, au kampa kanzu, kampa kofia, kampa kilemba, kampa viatu, kambe niombe dua na jambo langu Mungu aliwepesishe. Si lazima kumtajia jambo gani. Pengine mkeo anakukera sana, unataka kero zipungue, si mambo ya kusemwa. Pengine anakunyima mzigo kwa wakati, si mambo ya kusemwa. Na jambo langu, zote hizo ni katika nini? Wasila. Sasa ayuhum aqrab. Wewe mmoja kutana mtu mmoja, yeye asema wasila ni vitendo tu, sio watu. Nikamwambia a, hata watu ni wasila. Sio kasema ayuhum. Hum maana nini? Wao, ambaye miongoni mwao yuko karibu zaidi ndio wasila.